Tulikuwa tunatembea na Zaburi ya 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na tukaangalia pia na Matendo ya Mitume 16, 16, 39. Tukaona namna ambavyo misingi ya eneo ambako Paulo walikuwa wanaenda kufanya huduma kulikuwa kumeshikiliwa na roho ya uchawi. Yenyewe ilikuwa imekaa kama roho ya utambuzi. Kuna watu mnapenda sana kutabiriwa. Kabla hujaenda kutabiriwa na mtu au na mtumishi, hakikisha unajua ni roho gani ana operate ndani yake. Kumbuka yule kijakazi, misingi ya lile eneo ilishikiliwa na roho ya uchawi, ambao uchawi ulikuwa umekaa kama utambuzi. Kwa hiyo imeachilia pepo la utambuzi kwa yule dada. Sio kwamba nasema kwamba hamna watu wanaweza kukwambia, wako watumishi Mungu anawatumia manabii kukufanya nini wanaita prophecy, kutabiri. Lakini Yesu alisema itakuwa nyakati za mwisho kwamba kutakuwa na manabii wa uongo. Ni Paulo anamwambia Timotheo, watakuwa manabii wa uongo watakuwepo. Hata Yesu alisema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeurithi nini uzima wa milele. Kwa hiyo lazima ujue kwanza kabla hujatabiriwa ni roho gani na operate ndani ya mtu. Kuna mtu anaweza akatabiriwa utabiri, maisha yake akabaki pale pale, nenda rudi. Au unatabiriwa kitu ambacho nilikwambia, kitu kinachotufanya tuweze kujua hiki kitu utabiri ni wa kweli au si wa kweli, lazima uwe biblical. Kwa hiyo jitahidi kweli, mtu wa Mungu, popote unapokuwa, ni spirit gani ina guide ile eneo. Kwa kina Paulo pale ilikuwa ni roho ya uchawi ambayo ilikuwa imekaa kama utambuzi. Lakini jana nikakwambia kwa habari ya namna ambavyo Paulo alipambana kule Efeso, eneo ambalo walikuwa wameshikiliwa na kuabudu sanamu ya mungu mke anaitwa mungu mke wa Artemi. Kila alipokuwa akitajwa huyo mungu mke, watu lazima taharuki itokee. Hawataki mungu mke aguswe. Kumbuka tulipokuwa tumeanza kusoma mambo ya uchawi unavyoharibu misingi, tulisema kwamba uchawi una different forms, uko kwenye maeneo, kwenye aina nyingi: kuloga, kuagua, kutabiri, kusoma nyota, kuabudu sanamu. Hawa wa Paulo, hawa wa Efeso jana tulikuwa tunasoma, walikuwa wanaabudu sanamu. Haleluya. Sasa leo nataka tuone kitu kingine, mtu wa Mungu, kidogo hapa. Uchawi. Kwa nini tunashughulikia misingi? Ni ili kuharibu nguvu ya sadaka zinazotolewa kwenye malango yako au kwenye misingi yako, sadaka ambazo ni kinyume na utaratibu wa kimungu uliowekwa. Sadaka ambazo zinakuwa zinatolewa aidha ni kwa mizimu au zinatolewa kwa waganga au zinatolewa kwenye I don't know how to say it, lakini nachojua we Africans, si wa Tanzania, tunajijua kwamba originality yetu nyingi, kuna asili nyingi ambazo unaweza kukuta watu walitoa sadaka huwa wanatoa. Unaweza ukawa umeokoka ushiriki, lakini kuna namna moja au nyingine uliwahi kufanya nini? Kushiriki. Au kwa kutokujua ulishirikishwa, kwa kuto umeshiriki. Hiyo hapo inaweza pia ikakuletea madhara. Sasa kuna vitu hapa nataka tuone namna ambavyo uchawi au sadaka za kichawi zinaweza zikaua destiny ya mtu. Halo. Sadaka zinazotolewa aidha ni kwenye malango au misingi yako. Kumbuka tuna deal na misingi sasa hivi. Na msingi, it's all about your destiny. Nyumba ili iwe nyumba ni lazima ianze na msingi. Haleluya. Lazima ianze na msingi. Kule kwenye msingi kuna nini? Haleluya. Sasa nataka tuone namna ambavyo tutaanza na kitabu kile cha Matendo ya Mitume 14, 11 mpaka 19. Kuna sadaka zinaweza zikatolewa mahali ili kuweza kuzuia wewe kusonga mbele. Na usipojua namna ya unapoombea misingi yako. Kumbuka misingi yetu tusema misingi ni nafasi inayokusaidia wewe au inaoshikilia hatima yako.
Nyumba ili iwe nyumba ni lazima kule chini iwe imebebwa na msingi imara. Kwa hiyo msingi kwenye maisha ya mtu ni kitu kinachoshikilia hatima yake, mwanzo wake hadi mwisho wake. Haleluya. Sasa misingi inaweza ikawa interrupted kwa nguvu za giza. Sasa nataka tuangalie hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 14 mstari wa 11 mpaka mstari wa 19. Hapa ni kipindi ambacho Paulo na Barnaba walikuwa katika eneo linaitwa Ikonio. Tukianza ule mstari wa kwanza sema, ikawa huko Ikonio wakaingia pamoja katika sinagogi la Wayahudi, na kwa wale walivyonena kundi kubwa la Wayahudi na la Wayunani wakaamini. Ukisoma mstari wa pili anasema, walakini Wayahudi wasioamini wakawatahakarisha watu wa mataifa na kuwatia nia mbaya juu ya ndugu. Basi wakakaa huko wakati mwingi wakinena kwa ushujaa katika Bwana aliyenishuhudia neno la neema yake, akiwajalia ishara na maajabu yatendeke kwa mikono yao. Lakini jamii ya watu wa mijini wakafarakana. Hawa walikuwa upande wa Wayahudi na hawa upande wa mitume. Hata walipotokea shambulio la watu wa mataifa na Wayahudi pamoja na wakubwa juu yao, wakawatenda jeuri na kuwapinga mawe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naenda ule mstari wa hapa ni juu, Paulo alikuwa Ikonio, lakini baada ya zile vurugu na nini, Paulo na Barnaba wakaenda mahali panaitwa Listra na Derbe. Na ile Listra na Derbe, eneo la Listra na Derbe ndicho kwenye Matendo 16 unaona palikuwa na roho ya utambuzi, roho ya kichawi ambayo ilikuwa imekaa juu ya binti, akawa anawafanya nini? Anawatabiria watu, anawatabiria hadi watumishi wa Mungu, anawaambia ninyi ni watumishi wa Mungu. Halo. Sasa unaweza kuona kabla hawajafika Listra na Derbe ni roho gani ilikuwa inatawala Ikonio. Walikataliwa pale. Kuna watu walikuwa wanahubiriwa wanaokoka, lakini kuna wengine walikuwa na nguvu ya kuweza kuwapiga kina Paulo vita, kiasi kwamba Paulo na Barnaba wakaondoka wakaenda wapi? Derbe na Listra. Sasa huku Derbe na Listra, utakuta kimbonga cha mwanzo wanachoanza kukutana nacho. Mstari wa 10 na nianzie mstari wa 8 ili upate habari vizuri. Anasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasema upesi, akaenda. Akasimama upesi, akaenda. Na makutano walipoona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema, kwa Kilikaonia Mungu ametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo wakamwita Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano wakipiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi. Twahubiri habari njema ili mgeuke na kuyaacha mambo ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa wote waende katika njia zao wenyewe, lakini hakujiacha pasipo ushuhuda. Kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Na kwa maneno hayo wakawazuia makutano kwa shida wasiwatolee dhabihu. Lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano hata wakampiga kwa mawe Paulo Wakamburuta nje ya mji wakidhania ya kuwa amekwisha kufa. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zinazotolewa kwenye maeneo. Tumeona habari ya Paulo na Barnaba wakiwa Ikonio, vita waliokutana nayo. Kumbuka tuko na misingi ya maeneo imeshikiliwa na nani? Na tuko kwenye kipengele cha roho ya uchawi. Na roho ya uchawi nilikwambia iko kwenye fomu mojawapo ni kuabudu sanamu, kutoa sijui ibada za mizimu, kutambika, kubashiri, uganga na uchawi, vyote hiyo ni roho ya uchawi na operate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa ndugu Paulo na Barnaba wakiwa Ikonio wameshafanya miujiza ile, wanahubiri watu wanaokoka, wakapigwa vita wakaondoka. Walipoingia Listra na Derbe, wakakuta aina nyingine ya mfalme anayetawala pale. Wakaanza kumfungua yule kiwete. Walipomfungua kiwete, watu wa lile eneo wakajua hii hawa watu hawana nguvu ya kawaida. Wakasema hakika Mungu ametushukia. Lakini wao, sikia sasa, nataka uelewe kitu hapa. Mungu waliyekuwa wanamjua ni Mungu wao anaitwa Zeu. Nataka uelewe hivi. Sio kila mahali unapoenda wanamjua Yesu wako. Halo. Sio kila ofisi unaoenda unaweza ukafika tu ukaanza kufanya mambo ya Yesu wako kirahisi. Hawa ndugu walipofika kwenye lile eneo, neno linasema ya kwamba walipokelewa baada ya wao kumfungua yule kiwete. Sikia, ngoja nikusomee vizuri. Anasema walipomfungua yule kiwete, habari zikasikika. Mstari wa 11, na makutano walipoyaona hayo waliyofanya, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, Mungu ametushukia kwa mifano ya wanadamu. Sasa sikia kilichofuata baada ya wao kuona ule muujiza. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Paulo na Barnaba wameingia pale, muujiza umetokea na wameanza kufanya injili yao ya Kristo, injili ya Kristo. Wale watu Mungu aliyekuwa anajua ni Mungu anaitwa nani? Zeu. Kwa hiyo walichokifanya wakajua kabisa sasa hivi Mungu wetu ameanza kufanya kazi ndani ya Paulo. Kwa hiyo wakamwita Paulo Herme na Barnaba Zeu. Sasa sikia kitu kinachotokea hapa. Kuhani wa Zeu, kuhani ni yule mchungaji ambaye alikuwa ndo anatunza ile madhabahu ya Mungu wao anaitwa Zeu. Anasema kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji. Watu wa Mungu, naomba tuelewe hivi vitu. Hekalu la kuhani Zeu, hekalu la Mungu Zeu lilikuwa mbele ya mji. Tunapodili na roho za uchawi zinakaa kwenye malango ya mji, zinakaa kwenye malango, mahali ambako kila mtu atapita, mahali ambako naweza nikasema ndipo misingi ya maeneo ilipo. Karaboshaka, asikiaye na afahamu. Mtu akitaka kuja kufanya uchawi na uganga nyumbani kwako, ataenda kwanza getini kwako. Unapokuwa unafanya maombi, geti lako ni entrance, ni mahali pa kuingia na kutoka. Make sure that geti lako unaliombea, unalikamata katika ulimwengu wa roho. Mlango wa kuingia ndani kwako ni mahali ambapo panaweza pakapitisha cha Mungu na kupitisha cha shetani. Umekaa unaangalia mlango kimwili, angalia vitu katika jicho la rohoni, mtu wa Mungu. Anasema huyu kuhani Zeu hekalu lake lilikaa mbele ya mji, ya kwamba kila mtu aliyekuwa anapita kwenye ule mji ni lazima kama ataingia kwenye ile hekalu ataliona. Iko nguvu inayotoka kwenye madhabahu inayoingia kwenye fahamu za watu. Hicho kitu naomba watu wa Mungu tukielewe. Pale unapoenda kanisani kwako kuabudu, huwa unaenda kurecharge, una recharge, una recharge. Haleluya. Na ndio maana ukisoma mambo ya Walawi na kwenye Kumbukumbu la Torati, Musa aliambiwa na Mungu, hakikisheni moto wa madhabahuni unawaka masaa 24 7 daily. Kwa nini? Kwa sababu nguvu, madhabahu zina nguvu. Sasa watu wanaoabudu madhabahu za giza wana akili, wanaweka kwenye malango. Wengine wanaweka kwenye njia panda. Wengine wanaenda. Nilikuwa nasoma historia ya mtumishi mmoja ambaye Mungu alishamrehemu, namna alivyofanikiwa katika huduma. Akasema Alikaa kwa muda, huduma yake ilikuwa stagnant, yani ilikuwa imekwama, inamkwama. Akasema Mungu siku moja akiwa kwenye maombi ya kufunga, Mungu akamwambia kwa miezi 6 utakuwa unaamka usiku unaenda kuomba kwenye roundabout iliyoko kwenye mji fulani, kwenye ile nchi alikokuwa anakaa yule baba. Akamwambia utazunguka ile roundabout kwa miezi 6, kila usiku wa manane hakikisha unaenda kuzunguka ile roundabout. Anasema baada ya miezi 6 kumalizika, akaanza kuona breakthrough. Ni mtumishi ambaye ameshakufa, lakini ameacha historia na huduma yake bado inaendelea kwa viwango vya juu sana. Sikia mtu wa Mungu, these things are spiritual but are real. Ni vitu vya kiroho, lakini kumbuka ulimwengu wa roho ndio unaogovern maisha yetu, ndio unaongoza maisha yetu. Kuhani Zeu hekalu lake lilikaa mbele ya mji. Can we imagine? Kwa mfano mimi ni mtumishi wa Mungu, nina huduma, ninataka kwenda kufanya huduma kwenye lile eneo kama kina Paulo walivyoenda, wamefungua kiwete wasijue kwamba lile eneo linamilikiwa na kuhani wa miungu mingine. Ghafla wale wanaanza kuwaita nyie ni Zeu, wewe ni Herme. Kwa nini? Mungu aliyekuwa kwenye fikra zao ni Zeu. Sasa kuhani aliyekuwa anatunza ile madhabahu ya Mungu Zeu alipopata zile habari akasema no, hapa kuna kitu kinaenda, kuna nguvu inaangushwa. Sikia mtu wa Mungu, Yesu alisema wana wa giza wana akili kuliko wana wa nuru. Na alikuwa sio kwamba anasema kwamba ni sawa wawe na akili. Alikuwa anajaribu kutuambia kwa nini mnashindwa na wana wa giza? Kwa nini watu ambao ni wapende wa giza wana akili kuliko ninyi? Haleluya. Kwa sababu sisi tumepokea Roho Mtakatifu, Roho ambaye anaona yote katika yote. Kwa nini mpaka Yesu anasema kwa nini mnashindwa kujua kwamba mnatakiwa mmiliki, mnatakiwa mtawale, mnatakiwa? Kwa nini? Kwa sababu wanangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunapokosa maarifa ya kimungu, kuna namna tunatembea kwa kupapasa papasa. Paulo na Barnaba walipomfungua yule kiwete, habari zikaenea, wakaanza kubadilishiwa na majina. Sikia mtu wa Mungu, unaweza ukaenda mahali we una nguvu ya Mungu, unafika pale unafanya vitu ambavyo ni vya tofauti, wanaanza kukupa jina jingine. Wewe unafikiri labda lile jina wamekupa kwa sababu wewe unafanya vitu extraordinary. Jaribu kuchunguza hilo jina, linaweza likawa ni kama ile jina la Zeu. Wanawabadilisha nini? Ili ile nguvu. Sikia, ukipata muda kwenye YouTube channel nimeweka somo linaitwa namna ya kuombea jina lako. Jina limebeba destiny. Walikuwa kwa nini wanabadilisha majina? Kwa sababu walitaka yaendane na nguvu ya Mungu anayetawala lile eneo ambaye ni Zeu. These things they are so real. Mwaka jana kuna mtu aliniomba nikafanye maombi kwa ajili ya mtoto wake. Mtoto wake alikuwa anapitia changamoto. Ni mtoto mwenye akili sana. Sasa kilichonishangaza, nilivyoenda kufanya maombi na yule mtoto, akaniambia akiwa shuleni, I don't know how to say it. Akasema akiwa shuleni anatokewa na, anasema alikuwa anatokewa kama na mbibi, anamwambia mimi naitwa Zeu, naitwa Zeu. Alafu anamwambia hapa ulipo sio kwako, kwetu ni kule kule kuzimu. Sasa anamchukua anaenda naye, mwili unabaki pale, nafsi inaondolewa. Kwa yule binti anaondoka. Akishaondoka anaweza kalala pale, wakalala watu wakajua amelala tu, amezidiwa na usingizi. Kumbe ameshaondoka anapelekwa hadi kuzimu. Lakini kilichonishangaza aliponiambia tu yule bibi alikuwa anamtokea anamwambia mimi naitwa Zeu, hapa sio kwenu. Mimi nikakumbuka Zeu, it is in biblical, it is in the Bible. Nasema, oh, these things are there, they are real. Kwamba okay, kumbe Zeu yupo mpaka leo. Sasa tulikuwa na yule mama yake na yule mtoto. Yule mama anashangaa, nikamwambia mama, nikamfungulia hiki kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 14, nikamwambia Zeu huyu hapa. Watu wa Mungu, hivi vitu they are real. Usipuuzie kuomba, usipuuzie kutafuta maarifa ya rohoni. Misingi ya ulimwengu ilivyowekwa iko vile vile.
Falme na mamlaka za giza zinavyo-operate ni kama ambavyo Biblia imesema, hazitakaa zibadilike. Kwa hiyo sisi tusifikiri vitu ni vipya, ni lazima tuijue neno kwa kiwango cha juu ili tuweze kuovercome nguvu za giza ambazo tayari Biblia ilishatuonya. Paulo na Barnaba wanabadilishiwa jina, wakasema no, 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 hamwezi kutubadilishia jina. Lakini sikia kitu ambacho alitaka kufanya yule kuhani wa Zeu, ambaye neno linasema hekalu lake lilikuwa mbele ya mji. Yule kuhani wa Zeu akaenda akachukua ng'ombe wakubwa, akataka kutoa sadaka kwenye malango. Oh, rabashakatai. Nataka mtu aone hapa. Anasema mstari wa 13 Matendo ya Mitume 14, kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Yaani kae vizuri. Sikia mtu wa Mungu. Paulo na Barnaba wamefanya huduma, watu wakaanza kuokoka, kiwete akasimama, watu wakaanza kumshangilia Mungu, wakijua hawa ni watu wa Zeu hawa. Yaani hawa watakuwa wanajua jinsi ya wamejiconnect na Zeu vizuri. Wasijue kwamba nguvu iliyoko kwa Paulo na Barnaba ni nguvu ya tofauti, ni nguvu ya Yesu, ni nguvu ya jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Wasijue hicho kitu. Lakini kuhani aliyekuwa anatunza lile hekalu la Zeu akashtuka mapema, akasema hawa watu tunavyoendelea watabadilishwa, watafunguliwa macho yao, watajua kwamba nguvu iliyoko kwa Paulo na Barnaba sio nguvu ya Zeu. Kwa hiyo ninachotakiwa ni nini kwenda kufanya? Ninachotakiwa ni kwenda kuharibu ile nguvu yao. Ninaiharibu kwa njia gani? Ninaenda kutoa sadaka kwenye malango. Na nitatoaje? Nitatoa sadaka mimi na makutano. Robo shakarabasi karabakoria. Kwa nini hakutolea kwenye hekalu lake? Kwa nini hakutolea nyumbani kwake? Akaenda kwenye malango. Malango ni mahali ambako panapita kila mtu anayepita. Malango ambako ni Paulo na Barnaba walikuwa wanapita kwenda kufanya huduma, na makutano wanapita. Tukitoa sadaka yetu pale, fahamu zao tunazikamata, tunakamata destiny zao, tunakamata macho yao. Hakuna namna ambavyo wataenda kumwona Kristo tena, wataenda kumwona Zeu kwa namna ya tofauti, wataenda kuona ule Mungu Zeu akioperate ndani yao. Sikia mtu wa Mungu, sijui ni mara ngapi umeingia mahali ukakumbuka kutoa sadaka, tena ukatoa sadaka na ukaambatanisha na sadaka ipitao sadaka zote, sadaka ya damu ya Yesu. I don't know how many times, mara ngapi tunapoingia kwenye malango ya miji mingine tunakumbuka kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu misingi ya ile eneo, hata kama imeshikiliwa na Zeu, imeshikiliwa sijui na Mungu Artemi, ninaikamata katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu napoingia huu mji, nanyunyiza damu ya Yesu, natiisha kila falme na mamlaka, uchawi na uganga hauta operate kinyume nami katika jina la Yesu. Ni mara ngapi have you done that? Zeu, kwani wazee wakataka kutoa sadaka? Sikia neno linasema mstari wa 14 Matendo ya Mitume 14, walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano, wakapiga kelele. Sikia, sadaka ni kitu kikubwa sana kilicho either inategemea sadaka imetolewa kwa nani. Kama imetolewa kwa Jehova Mungu aliyo hai, inaweza ikashikilia misingi ya mtu kwa namna ya ajabu sana. Lakini kama imetolewa kwa Mungu wa giza ambaye ni shetani, inaweza ikaharibu misingi ya mtu kwa namna ya ajabu sana. Watu wa Mungu, naomba uelewe hichi kitu. Paulo na Barnaba, wakati yule kuhani anaenda kutoa yule ng'ombe pale kwenye malango, achinje, amwage damu pale, wafanye ibada, Paulo na Barnaba hawakuwepo. Lakini waliposikia kule walipokuwa, walikimbia wakararua mavazi yao, wakasema no, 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 you can't do this. Wakamwambia sisi ni wanadamu kama nyinyi. Lakini in reality Paulo na Barnaba walishaona effect ya ile sadaka itakayotolewa kwenye malango, itakayowekwa kwenye misingi ya lile eneo, inaenda kuharibu huduma yao, inaenda kuharibu nguvu zao. Watabaki na misimamo na mitazamo ya kuhani Zeu au na mitazamo ya Mungu Zeu. Haleluya.
Nitamani tumalizie kitu hapa, utaniongezea dakika kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ya Paulo na Barnaba kukataa sadaka ile kutolewa. Ukisoma huku chini unaona Paulo akapigwa mawe. Lakini Paulo angekubaliana na ile sadaka asingepigwa mawe. Kwa nini? Walijua siri iliyobebwa na ile sadaka iliyotakiwa kwenda kuendelea kushikilia misingi ya lile eneo. Kwa hiyo Paulo alipokataa, nguvu ya miungu ya ile eneo ikaenda kinyume na Paulo. Sikia, naomba tusome Hesabu 22:39. Kuna watu ambao vita yenu ni kwa sababu ya sadaka zilizotolewa kwa miungu mingine, sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu za kichawi na uganga zikaribu misingi yako. Hesabu 22 mstari wa 39 na 41. Balaamu akaenda pamoja na Balaki, wakafika Kiriathi Husothi. Balaki akachinja ng'ombe na kondoo, akampelekea Balaamu na wale wakuu waliokuwa pamoja naye. Mstari wa 41 neno linasema, ikawa asubuhi Balaki akamchukua Balaamu, akampandisha hata mahali pa juu pa Baali, na kutoka huko akawaona watu hata pande za mwisho. 23, Hesabu 23 mstari wa kwanza hadi wa 4 neno linasema, Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu 7, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu akasema, umrudie Balaki useme maneno haya. Tuishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie na hii habari ya Israeli, Mfalme Balaki na Mfalme Balaamu. Balaki alikuwa ni mfalme wa Moabu. Na wasomaji wa Biblia mnajua Moabu asili yake ni Lutu. Na tukisoma historia ya Biblia vizuri, unapoona Moabu na Israel. Moabu alikuwa asili yake ni Lutu, Israel asili yake ni Ibrahim, ambaye Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo ndo akabadilishiwa jina akaitwa Israel, akazaa watoto 12 ambao ndo kabila 12 za Israel. Israel wameshaka utumwani miaka 430, wameondoka. Walipokaribia kuapproach ile eneo la Moabu, mfalme wa Moabu anayejulikana kwa jina la Balak alishasikia habari ambako kule walikopita kina nani hao Israel walikopita, walivyoua wafalme wengine, walivyopiga yale maeneo. Kwa hiyo alichokifanya huyu mfalme akawawahi. Hakuwawahi wao, alienda kwa mtu anaitwa Balaamu. Huyu Balaamu alikuwa ni mtabiri, lakini ni mtu ambaye alikuwa anatumia nguvu za ajabu kuweza yani anasema nilaanie wale watu. Kwa hiyo kama alikuwa anaweza kalaani watu, ina maana kuna nguvu nyingine alikuwa ana operate nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Balaki akatuma wajumbe mara ya kwanza. Balaamu alipotaka kwenda akazuiwa na Mungu. Nguvu ya Mungu inapokuwa ndani yako huwa inanyamazisha hata nguvu za maadui zako. Huwa inanyamazisha hata wale wanaotaka kufanya uganga juu yako. Kwa hiyo Balaamu pamoja na utaalamu wake wa kichawi na nini akazuiliwa na Bwana. Lakini Balaki akaendelea kusisitiza. Mara ya mwisho alichokifanya, Mungu akamwambia Balaamu utaenda. Lakini wakati anaenda njiani, mnakumbuka kilichotokea. Malaika akatokea akaanza kupigana na punda mpaka punda akaongea. Sasa neno linasema walipokutana na Balaki, Balaki akatoa ng'ombe 7 na kondoo 7 na akatengeneza madhabahu 7, ambazo hizo madhabahu lengo lake ni nini? Kusemesha Mungu wao ya kwamba awe kinyume na Israel.
Lakini cha ajabu, Mungu wa Israeli alikuwa na nguvu, akaingilia kati na zile madhabahu zao. Rabo shanda rabaseketaya. Acha Mungu aingilie kila anayepigana na wewe. Acha Mungu aingilie kila madhabahu zilizoinuka kinyume na wewe. Acha Mungu apindue pindue sadaka zao. Oh, sadaka ya jina la Yesu, sadaka ya damu ya Yesu ikasimame ikakutetee kama ambavyo Israeli alitetewa na Mungu wa Israeli. Rabo shakanda rabakoria masheketaya. Neno linasema hawa ndugu wakatengeneza madhabahu 7 za kondoo 7, za ng'ombe 7. Ibada ikaanza. Neno linasema ukisoma kwenye hiki kitabu cha Hesabu 23 unasema walikaa juu. Walikaa mahali pa juu. Mahali pa juu sio milimani. Mahali pa juu ni mahali penye madhabahu. Yaani walikuwa wametengeneza madhabahu. Alafu anasema wakiwa pale waliwavuta Israeli wakawaona kwa karibu. Sikia mtu wa Mungu, unaweza ukawa huko kazini kwako, kuna mtu ameenda mahali amelivuta jina lako, amevuta picha yako, anasema huyu mtu aharibikiwe, huyu mtu ndoa yake ivunjike, huyu mtu watoto wake wasiwe na kikao, huyu mtu sijui nini nini. Sikia, we need to know the knowledge of God. We have to pray to Lord Jesus to be enlightened with the spirit of wisdom and understanding, spirit of might, spirit of counsel. Nguvu za Mungu, zile roho saba za Mungu zije, zidescend. Mtu akienda tu unaona katika ulimwengu wa roho kabla hajakwambia, kabla hujasikia kwa mtu, we ushaona. Israeli, Balaki na Balaamu wakatengeneza madhabahu zao, wakawaona. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anasema mbona sielewi? Nitaka nitafute mstari ambao kuna mstari anasema waliwachungulia wakitokea mahali pa juu. Yes. Hesabu 22 mstari ule wa 41 anasema ikawa asubuhi akamchukua Balaamu akampandisha hata mahali pa juu pa Baali. Do you get that point, my dear? Anasema ikawa asubuhi Balaki akamchukua Balaamu akampandisha hata mahali pa juu pa Baali. Pa Baali, Baali alikuwa ni mungu mwingine. Anasema na kutoka huko akawaona watu hata pande za mwisho. I don't know how to say it, but I want you to understand. Roho Mtakatifu, achilia nuru kwa watu wa Mungu. Walipanda mahali pa juu. Mahali pa juu naposema hapa sio kilimani, mtu wa Mungu. Walienda kwenye madhabahu, na hiyo madhabahu ilikuwa ni ya Mungu Baali. Na kutoka pale neno linasema waliwaona wale wana wa Israeli wote kutokea pande za juu. Waliwaona wakiwa pale kwenye ile madhabahu. Rabo shaka taya. Sikia nguvu za giza. Ulimwengu wa roho ni wa ajabu. Kama mimi naweza nikawa hapa nikaomba nikaonyeshwa kitu labda kilichoko Marekani, hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa giza anaweza akawa mtu hapa akamchukua mtu akamwita mtu nafsi yake kutoka Moshi na akamfanyia chochote anachofanya. Ndio maana lazima kila siku tukave nafsi zetu na damu ya Yesu. Ni lazima tukave roho zetu na damu ya Yesu. Ni lazima tukave miili yetu na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akawaona. Sasa ashukuriwe Mungu kwa sababu Ibrahim alishafanya agano na Mungu. Na Mungu akamwambia nitabariki uzao wako, nitamlaani yeye akulaanie. Kwa hiyo Balaki anaenda kwa Balaamu ili akamlaani Mungu, Israeli. Mungu alishatoa tamko siku nyingi. Nakumbuka nimekwambia sadaka zinazotolewa kwenye miungu mingine, kwenye misingi yako, zinaweza zikaharibu destiny yako. Kilichokuwa kinawindwa hapa ni Israel. Destiny ya Israel ilikuwa ni kufika nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewakusudia. Lakini Baali na Balaki walitaka wawaharibu hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwilini. Vita vyetu si juu ya mwili, bali silaha zetu zina uwezo katika Bwana. Tukiangusha ngome za mawazo, tukiteka nyara kila elimu iliyo kinyume, kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. The way unavyoenda, tambua anaweza akawa ziko nguvu zinakuwa organized za giza na zinatumia watu, wanaenda wanatengeneza madhabahu kama ile ya Balaki.
Na wanakuona kutokea kwenye madhabahu zao. Sikia mtu wa Mungu, jifunike damu ya Yesu. Jifunze kumwamini Bwana. Jifunze kumtegemea Bwana. Usitegemea watu unaowapenda wanakupenda kama wewe unavyowapenda. Sio wote, ni wachache sana wanaokumbuka kurudisha mema. Ingekuwa ni hivyo, Paulo alipomfungua yule kiwete, watu wakaanza kumshangilia, wangempa na zawadi, lakini yuko mtu mmoja akasema no, Mungu wetu anaangushwa. Akaweza kuorganize makutano wote, wampige Paulo, amburute. Usitegemee kwa sababu unawatendea wengine mema watalipa kama ambavyo. Anaweza akakulipa mmoja kati ya 100 au 1000, lakini wengine wanaweza wakakuwazia mema. Ni mara ngapi umewatendea watu mema wakakulipa mabaya? Kwa hiyo kama hivyo vitu unavijua vipo, jifunze siku zote kujiweka wakfu mikononi mwa Bwana. Jifunze kujifunika wewe na uzao wako, wewe na kazi yako na kila kitu, vipeleke madhabahuni pa Bwana kwa njia ya sadaka. Sikia, huyu mtu alitoa ng'ombe 7, akatoa kondoo 7. Wewe nakwambia unakaa hapo, ukiambiwa toa hata sadaka shilingi 10,000, toa sadaka shilingi 50,000, toa sadaka hata kitu chako ulichonacho cha thamani, ukiambatanishe na damu ya Yesu unasema a, hivi vitu ni vikubwa. Sikia, wenzio wanatoa sadaka ng'ombe. Yuko mfalme mmoja alikuwa anapigana na Israel, akawa anashindwa. Kipindi hicho Israel walikuwa na joint venture, walikuwa na Yuda, Israeli sio na mfalme gani, wanapigana dhidi ya mfalme mmoja. Huyo mfalme akashindwa. Aliposhindwa, alienda kumtoa mtoto wake, mzaliwa wake wa kwanza, ambaye alitakiwa kurithi position yake baada ya yeye kuondoka. Alipomtoa yule mzaliwa wa kwanza, nitalitafuta hili neno Jumatatu nitakuletea. Alipomtoa yule mzaliwa wa kwanza, neno linasema siku wale wafalme wenzio walipokuja kupigana, maadui zake walipokuja kupigana naye, walipofika, na alitoa mahali pa maingilio kwenye ukuta, kwenye misingi. Alipotoa, walipokuja kuna nguvu iliwapush, wakaondoka, wakakimbia, wakatawanyika. Vita unayopitana kutana nayo, muombe Mungu akupe ufunuo kwa habari ya nguvu ya sadaka inavyoweza kushikilia pia misingi yako. Yesu mwenyewe alijitoa sadaka. Mungu alimtoa sadaka ili kututoa kwenye vifungo, kututoa kwenye mashimo, magereza, matope, kule tulikokuwa tumenaswa. Nguvu ya sadaka ndio ilitutoa pale. Mungu alimtoa Yesu kama sadaka. Unapopata fursa ya kutoa sadaka, usiache kutoa, kwa sababu iko nguvu iliyobebwa na sadaka. Upande wa giza wanaelewa, lakini upande wa nuru kuna saa kama vile tunajitoa akili fulani. Shetani amepofusha fikra za watu kiasi kwamba wameangalia walivyo navyo bila kuangalia siri za Mungu zinavyo operate. Sikia mtu wa Mungu, Mungu akupe ufunuo, Mungu akupe ufahamu, ujue nguvu ya madhabahu inavyoweza kupigania, ujue nguvu ya sadaka inavyoweza kukupigania. Kumbuka sadaka yetu ya kwanza ni damu ya Yesu, lakini pia tuna kanuni ya kutoa kwa Bwana. Kadiri unavyojifunza hivi vitu, ndivyo kadiri unavyo reduce nguvu za adui, unavyo reduce fursa za adui kukupigania na kukuangamiza na kukutoa kwenye misingi yako mizuri. Nenda mbele za Bwana. Usiku wa leo tutaomba vizuri kwenye mkesha. Tutashughulika na hivi vitu kwa namna ya ajabu sana. Nenda mbele za Bwana, mshukuru kwa ufunuo uliopata asubuhi ya leo. Lakini mwambie Bwana, popote ambako sadaka zimetolewa kwenye miungu mingine, popote ambako nguvu ya uchawi imefanya kazi kwa kutumia sadaka, ikanipotezea malengo, ikanipotezea destiny, ikaribu misingi yangu, Baba ninaomba upite, kanisamee na ukapigane. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa kusema nasi. Asante Bwana kwa namna ambavyo ulimtoa Yesu awe sadaka. Ulijua namna ambavyo sadaka, Bwana, ina nguvu katika malango na katika misingi. Baba, tunakushukuru kwa neema ya wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa kama sio hiyo neema ya wokovu tusingalikuwa hapa tulipo, tusingalikuwa vile tulivyo. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila Ambaye Bwana kwa namna moja au nyingine amepata ufunuo Bwana, ninaomba ukampe neema ya kutendea kazi. Ninaomba ukampe neema ya kutendea kazi. Yamkini kuna sadaka ambazo zimetolewa na kuharibu misingi yake. Baba, tunaomba damu ya Yesu, sadaka ipitao sadaka zote, ikafishe hizo nguvu za giza, ikafishe hizo madhabahu za kifamilia, madhabahu za kimzimu zilizoshikilia misingi yake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu unayetusikia, ni Mungu tuponyaye. Asante kwa kuwa hata sasa umetenda, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunapoenda kutoa sadaka zetu, ninaomba ukawe pamoja nasi Bwana, ukamguse kila mmoja ambaye anaenda kukutolea kwa utukufu wa jina lako. Mbariki Bwana kila mmoja wetu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Haleluya, amen, amen, amen. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388, namba ya Vodacom 0758 940 388 na 0714 60 72 42, 0714 60 72 42. Majina yote hayo yanakuja Lydia Mcharo. Namba ya kwanza ni Voda, namba ya pili ni Tigo. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare.